Great victories for our country. Thank you very much,
Rais mteule wa Marekani Donald J. Trump amechukua hatua ya kwanza ya kuelekea White House kwa kubadili kamati yake ya matayarisho ya uongozi kwa kumkabidhi makamu wake Mike Pence uongozi kutoka kwa gavana mashuhuri Chris Christie wa New Jersey aliyeteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo. Chris Christie alikuwa mkuu wa tume ya matayarisho ya mpito, lakini ameondolewa wiki hii.
Your role is, and your role is always different in politics. And no, I don't feel like a sidekick.
Tume hiyo ina washauri wake wa karibu na wanasiasa waliomsaidia wachache katika kampeni za uchaguzi, ambao inasemekana huenda ndio wakaunda baraza lake la kwanza la mawaziri. Watoto wake watatu ni miongoni mwa wajumbe wa tume hiyo. Mabadiliko ya tume hiyo ya utawala wa mpito yamefanyika siku moja tu baada ya Trump kupokelewa na Rais Barack Obama ikulu ya White House siku ya Alhamisi.
Want to do everything we can to help you succeed, because if you succeed, then the country succeeds.
Viongozi hao wawili wanaotofautiana kabisa na walioshambuliana vikali wakati wa kampeni za uchaguzi walimaliza mazungumzo yao ya saa 1:30 kwa mwelewano na kusifiana.
And I look forward to being with you many, many more times in the future. Thank you, sir.
Some of the organizational issues in setting up a White House, we talked about foreign policy, setting up a White House, we talked about foreign policy.
Nimepata fursa ya kuzungumza na rais mteule juu ya maswali mbalimbali ya ndani na ya kigeni.
As I said last night, my number one priority in the coming 2 months is to try to facilitate a transition that ensures our president-elect is successful.
Na kama nilivyosema, kipaumbele changu cha kwanza mnamo miezi miwili ijayo ni kujaribu kurahisisha utaratibu wa mpito ambao utamhakikishia rais mteule mafanikio, na nimetiwa moyo na jinsi rais mteule Trump alivyonieleza kwamba anataka kufanya kazi na timu yangu kukabiliana na maswali mbalimbali yanayoikabili taifa letu.
And I have been very encouraged by the, I think, interest.
Rais mteule Trump kwa upande wake alionekana ameshangaa na kusifu mazungumzo yake na rais, akimweleza kuwa ni mtu mzuri.
15 minutes, and we were just going to get to know each other. We had never met each other. I have great respect. The meeting lasted for almost an hour and a half. In the future, could have, as far as I'm concerned, it could have gone on for a lot longer.
Mkutano ulidumu saa 1:30 na ingelikuwa mimi ningeweza kuendelea zaidi.
We discussed a lot of different situations, some wonderful and some difficulties.
Tulizungumza mambo mengi mazuri. Ninatarajia sana kufanya kazi na rais katika siku za mbele, ikiwa ni pamoja na kunishauri. Amenieleza baadhi ya matatizo na baadhi ya mambo muhimu na mambo mazuri aliyoweza kufanikisha.
I very much look forward to dealing with the president in the future, including counsel.
Kwa karibu miaka 8 sasa, Trump aliongoza tuhuma kwamba huenda Rais Obama si Marekani, pamoja na kukosoa vikali utawala wake, hasa mpango wake wa nafuu ya huduma za afya inayojulikana kama Obamacare. Wakati wa kampeni alisema hatua yake ya kwanza akichukua madaraka ni kufuta mpango huo, lakini baada ya mazungumzo haya ya dakika 90 amesema hatofuta mbali mpango huo bali kufanya marekebisho, akikubaliana na baadhi ya vifungu, jambo liloshangaza wengi na kuzusha gumzo katika nchi nzima mwishoni mwa wiki. Alipokuwa katika harakati hizo za kutayarisha kuchukua madaraka, maelfu na maelfu ya watu hasa wanafunzi wamekuwa wakiandamana katika miji mbalimbali ya Marekani kuanzia Washington, New York hadi Los Angeles, wakipinga kuchaguliwa kwake na kudai kutomtambua. Kwa sehemu kubwa maandamano yanafanyika kwa amani, na hivyo ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi hii ambapo watu wanajitokeza kwa wingi kupinga ushindi au matokeo ya uchaguzi wa rais.
To forge unity in our great diversity,
Rais Obama ameshatoa wito kwa watu kuacha maandamano na kuungana pamoja kumpatia Trump nafasi ya kuweza kutawala.
to sustain that strength and unity even when it is hard. And when the election is over, as we search for ways to come together, to reconnect with one another.
Ushindi wa Trump uliwashtua wengi duniani, kwani haikutarajiwa kamwe ataweza kumshinda Hillary Clinton, mgombea wa kiti cha rais wa chama cha Democratic aliyekuwa anaongoza katika uchunguzi wote wa maoni. Na katika matokeo ya uchaguzi, Clinton ndiye aliyepata kura nyingi kuliko Trump, akipata zaidi ya asilimia 48, huku Trump akipata asilimia 47. Lakini chini ya mfumo wa uchaguzi wa rais wa Marekani, Trump alipata idadi kubwa ya wajumbe wa jopo la uchaguzi 288, akiwa anahitaji 270 kuwa mshindi wa kiti cha rais. Akihutubia wafuasi wake na taifa baada ya ushindi usiku wa Jumanne, alionekana amebadili kabisa msimamo wake, kwani kwa mara ya kwanza alitoa wito kwa watu kuungana pamoja na kusema yeye ni rais wa Wamarekani wote na kuwataka kufanya kazi pamoja naye.
And I congratulated her and her family on a very, very hard-fought campaign. She fought very hard. Now it's time for For America to bind the wounds of division, have to get together.
Sasa ni wakati wa Marekani kutibu majeraha ya mgawanyiko na tunabidi kuungana tena.
To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it is time for us to come together as one united people.
Kwa wa Republican, wa Democrat na wasioegemea upande wowote kote nchini, ninasema wakati umefika kwetu sisi kuungana na kuwa kitu kimoja.
Clinton ambaye hakuamini kuwa ameshindwa alijitokeza siku ya pili pia akitoa wito kwa watu kuungana nyuma ya rais wao.
We have seen that our nation is more deeply divided than we thought.
Taifa limegawika, lakini bado ana imani na thamini za Marekani, na hivi sasa watu wakubali kwamba Trump ndiye rais wa Marekani.
But I still believe in America, and I always will. And if you do, then we must accept this result, and then
Lakini wito huo wote unaonekana haujaitikiwa bado kutokana na jinsi taifa lilogawika na maandamano yanayoendelea, na hivyo Trump ana kazi kubwa ya kuliunganisha tena taifa kuu la dunia aliloligawa kutokana na maneno yake makali ya kampeni za uchaguzi zilizodhalilisha wanawake, Waislamu, wahamiaji na kusababisha kitisho kikubwa hapa nchini. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
He's the president. So now you just took the form from something else and you brought it to him being.
He is the president.